Dodoma ipo miaka mingi, haijaanza leo. Serikali iko miaka mingi, haijaanza leo, lakini wakati huu ndipo serikali inajenga uwanja mkubwa wa kisasa wa kimataifa kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu ya utashi wa kiongozi wetu mkuu, mpeni maua yake mengi. Lakini tulishakuja hapa mradi ukiwa unaanza, na kama viongozi wa mkoa na wilaya ni wajibu wetu pia kuja kuangalia maendeleo ya mradi. Nionyeshe kuwa siku ya leo tumefurahi kwa kiasi kutokana na maendeleo ya ujenzi wa mradi huu unavyoendelea. Tumeanza kukagua barabara ambayo ndio inaingiza magari kuja airport wasafiri. Tumeona maendeleo yake ni mazuri, na ule mradi wa kipande kile cha barabara uko ndani ya muda, tunawapongeza sana. Lakini ukija kipande kingine kwa Kigogo tunasema runway, runway pia inaendelea vizuri, nayo tunawapongeza sana. Na hapa kama walivyosema ni jengo la abiria ambalo kwa kiasi fulani liko nyuma ya muda. Ile miradi miwili kule inatakiwa ishe mwezi wa 4 mwaka 2025. Lakini kwa ahadi ya mkandarasi yanayotokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati anazindua mradi huo naweka jiwe la msingi, alisema anaomba wamalize kabla ya muda. Kwa hiyo mkandarasi ameahidi kumaliza Disemba mwaka 2024 badala ya Aprili 25. Lakini yeye akiahidi, tunaofanya kazi ni sisi. Sasa nalisema hili ili muwe mnajua kuwa natakiwa tuende haraka kwa sababu tunahitaji uwanja huu uanze kutumika kwa mkoa wa Dodoma. Hapa tulipo jengo la abiria liko nyuma, na mkandarasi tumemwagiza kuwa fashion ya miradi kuwa nyuma ya muda sio fashion ya sasa. Sasa hivi ni miradi kuwa mbele ya muda. Kwa hiyo tumemwagiza aongeze wafanyakazi, aongeze muda wa kazi, afanye kazi usiku na mchana. Ametuahidi kuwa anataa hapa, atakuwa anawasha ili mfanye kazi hizo. Mkiona mabadiliko haya ya utendaji, mtoe ushirikiano kwa sababu yanatokana na matamanio ya serikali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nyie ni mashahidi. Huko mnakotoka, mna wadogo zenu, mna ndugu zenu, mna mama zenu, mna dada zenu. Mtaona miradi inayoendelea kila mahali. Kama unatoka Kigoma utasikia kuna kituo cha afya kijijini kinajengwa, ulikuwa hujawahi kukiona. Kama unatoka Mbeya utaambiwa kuna mahali shule inajengwa, ulikuwa hujawahi kuiona. Maana yake Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi kila siku ijengwe. Dhamira hiyo inataka iendane na sisi ambao tunapata bahati ya kupata ajira kwenye miradi mikubwa. Maana yake tunatakiwa tufanye kwa bidii ili tumalize mradi mmoja, anapotoa hela mradi mwingine tayari mwingine wa nyuma umeshaisha. Kwa hiyo mkisikia mabadiliko ya muda wa kazi, mabadiliko ya namna ya kufanya kazi, hebu tujitume ili tuweze kuwa na haraka. Nchi yetu bado iko nyuma kwenye maendeleo, tunakimbia ili tufikie uchumi wakati wa juu. Sasa kama ndivyo, lazima staili yetu ya kufanya kazi ibadilike. Mimi niwapongeze nyie ambao mmepata bahati. Hapa kwa mradi mzima kuna wafanyakazi zaidi ya 1000. Maana tumeanza upande ule mwingine kuna 500 na kitu, tumekuja hapa kuna 400 na kitu. Moja ya faida kubwa za mradi ambayo zinapatikana na ndio moja ya malengo ni pia kutoa ajira kwa Watanzania. Kwa hapa Watanzania tena naona sura zenu wote karibu ni vijana 1000 mmepata ajira kutokana na dhamira ya serikali kujenga ujenzi huu wa kiwanja cha ndege. Niendelee kutoa wito, kuna minong'ono kidogo kuwa pamoja na uzuri huu, pamoja na ajira tulizopata, lakini wako watu wadokozi wa vitu, wenzetu wachache wadokozi wa vitu hapa kwenye uwanja wa ndege, hasa mafuta ya magari na mafuta yanayotumika kwenye kazi mbalimbali. Ndugu zangu, vijana wangu, hivi vitu tunavyovijenga, mmemsikia Mheshimiwa Rais kila siku anasema ni fedha ya Watanzania. Kama ni fedha ya Watanzania, ni kazi yetu kuilinda. Kila mtu hapa hiyo fedha ni ya kwake. Yaani ukiiba maana unajiibia wewe mwenyewe. Lakini bahati nzuri, miaka michache ijayo nyie ni vijana ndio mtakuwa viongozi wakubwa wa nchi hii. Huu uwanja tusipofanya udokozi, tukaiba vifaa, tukaleta vifaa vyenye ubora, Utadumu kwa muda wa miaka mingi. Nyie mtakuja kwenye uongozi, mtafanya kazi nyingine za maendeleo wakati hizi zinaendelea kuwa imara.